Baada ya ZARI the Boss Lady kuonekana kwamba anamshauri Tanasha kuhusiana na masuala yake ya ujauzito na kumtaja Diamond kwamba ni baba ambaye pengine hayuko responsible, kwa maana ya kwamba haijali ama kuitazama vizuri na kuipa malezi familia yake kwa maana ya watoto, au sio?
Yep. Kabisa.
Ushauri huo pengine umemchefua Mange Kimambi na kuona kwamba pengine anachokiongea ZARI ni kama ni matusi, unajua zile anakosea na vitu vingine kama hivyo.
Hao wanakosea yani, hayuko sawa. Kwa nini unamsema Bwana Mondi?
Yeah. By the way, hiyo story ya ZARI tuliweka hapa, kama ukuitazama iko hapo kwenye channel yetu, unaweza ukaipitia na kuitazama tena uone alichokiongea ZARI kuhusu Tanasha na masuala ya ujauzito wake na Diamond. Sasa Mange Kimambi ameichukua video hiyo na kuweka kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika kwamba ila huyu mama ajaribu kumove on na maisha yake. Jeez. Hivi haoni aibu kumwaddress mwanamke wa Diamond? Yeye alivyomzalia Dai watoto double double ili aolewe hakujua ni double beat. Halafu unamuitaje, I mean, hakujua ni deadbeat. Halafu unamuitaje deadbeat mwanaume ambaye unamblock kuona watoto na kwa nyumba yake unaleta mwanaume mwingine? Kakupa pa kuishi wewe na mitoto yako. By the way, hapa akatumia lugha mbaya sana. Baada ya kusema watoto akasema mitoto yako na bwana yako, alafu unamuita deadbeat.
Yeah. Mtoto.
Huyu bibi vipi? Mbona hana shukrani? Kesha Kenya, jitayarisheni kuona kituko kesho, maana mtamuona bila mafilter. Sasa mafilter, unajua ZARI, I mean Mange amekuwa akimshambulia ZARI kwamba anajiedit sana kwenye picha zake.
Hello.
So ZARI mwenyewe yuko Kenya sasa hivi na ako there, ana kwa hapa mwishoni anawaambia kwamba Wakenya jiandaeni kesho kumuona live akiwa hajajiedit wala nini.
Ana filter.
Yeah.
Sasa namuita bibi.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kesho ataonekana kabisa uhalisia wake.
Kesho yenyewe ndo leo kwa sababu ZARI kaingia jana Kenya.
Leo yani. Yeah.
Yeah.
Unajua mimi baada ya kusikiliza kauli ya ZARI kwenda kwa Tanasha baada ya kuulizwa swali na yule shabiki, nilifikiria kabisa lazima yupo mmoja atajibu, either ni Mange au mtu mwingine yoyote, lakini ni kweli kabisa Mange amekuja kujibu ile kauli ya ZARI ambayo alizungumza kuhusu Tanasha. So amezungumza vingi sana hapo kwamba anamshutumu kwa nini anamzungumza mwanamke wa Diamond, lakini yeye angali yeye amemblock kwa watoto wake na vitu kama hivyo, lakini pia labda anaishi kwenye mjengo ambao Mondi kanunua na wanaye pia wanaishi mule.
Yeah.
So mara nyingi ni vita ipo kati ya ZARI na Mange, na sidhani kama vita hii itaisha leo ama kesho.
Yeah. True. By the way, tunafahamu amekuwa akishambuliana muda mrefu sana Mange na ZARI. Kwa hiyo hata ukiona leo Mange akajibu kitu cha ZARI kwa njia ambayo kumzungumzia vibaya, sio jambo la kushtua sana kwa sababu tushazoea.
Yeah.
Utakumbuka mpigana vijembe kipindi kile, unajua masuala sijui ZARI akijiita boss, Mange anasema wewe sio boss na nini, wakarushiana matusi matusi hapa na pale, unajua zile.
Yeah. Yeah.
ZARI mwenyewe alikuwa akijitahidi kumshambulia Mange Kimambi, unajua.
Yeah.
So ni bato ambalo lipo kati yake yeye na ZARI, tunalifahamu hilo lipo. Lakini sasa baada ya hayo kuendelea, ZARI asubuhi ameamka naona akakutana na hiyo post ya Mange.
Yeah. Yep.
Alichokifanya sasa, kaingia kwenye Insta story yake. Hapa ameweka video ambayo inamuonesha akiwa yeye na Akothee wako kwenye mishemishe zao huko nchini Kenya. Kuna sehemu labda wanaelekea kwenye gari na nini, wanakula muziki mzuri, alafu akaandika hii moja, akaandika kiboko yao, alafu akaweka hii moja kucheka. Alafu hii nyingine akaandika trending, alafu akaweka tena hii moja kucheka. Alafu akasema hii nyingine akaweka sema, akaandika kwamba giving them headaches, kwa maana ya kwamba nawaumiza ama nawapasua vichwa, nawapa maumivu ya vichwa.
Bwana, bwana, bwana. Anaumiza vichwa. Napasua vichwa yani.
Umeona?
Unajua ZARI alihisi kabisa kwamba lazima hii itakuwa kubwa, lazima itazungumzwa, na pengine baada ya kuona ile swali alijibu, lakini alikuwa anafahamu nini ambacho pengine kitafuata baada ya jibu lake.
Yeah.
Ndivyo ambavyo imekuwa sasa hivi mtandaoni ni story kwa nini ZARI kamzungumza Tanasha na kumshauri kuhusu Diamond.
Yeah.
So watu wengi wana complain kwamba pengine si sahihi, kwa nini amzungumze na wakati wao wameshazinguana.
Yeah.
Umeona?
Anyways, yeye mwenyewe akasema kiboko yao trending sijui na nini, kwa sababu haitapita siku ama wiki hajaweka kitu ambacho pengine kitazua maneno huko mitandaoni na watu wakazungumza na vitu vingine kama hivyo.
Lazima
By the way, ugomvi wa Mange na ZARI hautaisha leo wala kesho, kwa sababu ni watu ambao hata ikitokea labda ZARI kweli kaolewa, bado ataendelea kumshambulia tu, kwa sababu yani imefika point hawa tayari washakuwa na zone yao ya kupambana wao bila kuinvolve wanaume wao, yani wao tu ZARI na Mange Kimambi ni watu ambao tayari washajiwekea utofauti, kwa maana kwamba hapa hawapatani ama hawaelewani, kila mtu anajiona bora kuliko mwenzake na vitu vingine kama hivyo.
na ZARI. Ni kweli, ni kweli. Atamshambulia tu. Yeah, kabisa. Kabisa. Hawa ni maasimu, maasimu. Hawa ni maasimu.
Obviously mafahari wawili hawawezi kukaa kwenye zizi moja hata siku moja.
Zimoja, yani ni maasimu. Utafikiri yani wanakaa sehemu moja au wanaishi mji mmoja yani.
Utafikiri wameolewa na bwana mmoja.
Na bwana mmoja yani, I see, mkubwa.
Bibi mdogo na bibi mkubwa.
Yani watu wana vita, yani vita yao si ya kitoto yani, hatari sana.
Yeah.
So una mtazamo gani kuhusiana na hili? Share kwenye sehemu ya comments, lakini nikukumbushe kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu ufanye hivyo kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi na habari mpya kila wakati. Kumbuka lisije likawa la Kichina.
Kumbuka usigeuze gazeti